Mzozo kuhusu utoaji wa hati miliki za ekari 46,000 za shamba la Torosei katika kaunti ya Kajiado unazidi kutokota. Viongozi wa kaunti ya Kajiado sasa wanataka wizara ya ardhi kusimamisha shughuli hiyo na badala yake itoe nafasi kwa wanachama kuamua namna hati miliki hizo zitatolewa. Robert Masai ana mengi zaidi.
Entoning'o enaa ang' itii.
Vuta ni kuvute ndio hali ambayo inazidi kushuhudiwa katika eneo la Torosei, Kajiado Magharibi. Hali ya wasiwasi imetanda baada ya baadhi ya wanachama wa shamba la Torosei kutemwa kwenye shughuli za ugavi wa ekari 46,000 za ardhi katika eneo hilo. Kwenye mkutano ulioandaliwa katika soko la Torosei na kuhudhuriwa na viongozi wa Kajiado, wanasema iwapo serikali itaendelea kutia sikio nta, mgogoro huo unaweza kusababisha machafuko.
Nataka kutoa tahadhari kwa serikali kuu yetu kwamba maofisa wanasukuma raia mpaka raia wamejihami kujilinda. Tumeona sehemu ya taifa letu imechafuka kwa sababu ya watu kuvunja sheria na kunyanyasa wengine. Hakuna usalama Torosei, wenyewe wamefunga njia za kusafiri na tunawaunga mkono mpaka shamba yao na title deeds zao zirudishwe.
Wanadai baadhi ya viongozi wa shamba hilo wameshirikiana na maafisa wa ardhi kuwalaghai baadhi ya wanachama.
Wakora wakishirikiana na maofisa wa serikali wa ardhi walienda kuvunja sheria na kutoa titles kinyume na sheria bila kuhusisha approval za county na bila kufuata sheria zetu.
Nitaweka statement na nitaandikia Ministry ya Lands, Minister wa CS wa Lands, watupatie majibu kwa nini na titles zimeweza kukuwa subdivided namna gani ya hii group ranch bila idhini ya hawa wananchi.
Sasa wanataka wizara ya ardhi kusimamisha ugavi na utoaji wa hatimiliki za ardhi hiyo kabla maji hayajazidi unga.
Lazima serikali ya Ministry of Lands iweze kusikiza hawa watu na hii title iweze kuwa revoked, yote ambayo imetolewa hapa, na watu wanasema ya kwamba register ifunguliwe upya. Hapa hakuna kusubdivide shamba. Tunaheshimu koti, lakini naye pia sauti ya mwananchi lazima isikike.
Shamba hilo awali lilikuwa na wanachama 309, lakini inaarifiwa zaidi ya asilimia 60 waliaga dunia na kuwaachia watoto wao kurithi shamba hilo. Hata hivyo, ulaghai huo unadaiwa kuwatema warithi wengi nje na kusababisha mgogoro.
Ore ena.
Robert Masai, runinga ya Citizen, Torosei, Kajiado Magharibi.
Kulo tung'anak amu ore.